Nipo hapa. Kwa nini unapiga kelele kwenye miji ya watu wakati mwenye mji nipo hapa?
Nimekuja kwa muda mrefu sana. Nimeita, nimeona kimya. Hata ujio wako unanishangaza.
We binti unadharau sana. Mimi nipo hapa muda mrefu, ina maana hujaniona?
Hapana, mimi ni mteja. Nimekuja hapa nahitaji huduma, sina lengo baya lolote.
Kutokana na jeuri yako na majibu yako ya kunya na kuua.
Lakini baba yangu, nimekuja hapa kwa
Kwani mjomba, siku ile kilitokea nini pale? Maana nishangaa tu unarudi unapiga kelele, oh wanakuja si nini, unakimbia. Baada ya hapo nakupigia simu zangu upokee. Kila nikipiga simu upokee. Tatizo lilikuwa ni nini mpaka ukakimbia kiasi kile?
Kwanza mjomba, natakiwa urekebishe kauli yako. Usiseme nimekimbia. Sema tumekimbia. Tena wewe ndio ulikuwa wa kwanza kukimbia, mimi nilikuwa nyuma yako. Kama akitokea mtu hapa lazima aanze kukuuliza wewe ulikuwa unakimbia nini? Haya, nijibu wewe ulikuwa unakimbia nini?
Sababu ya mimi kukimbia mjomba, wewe si ndio ulianza kukimbia? Oh wanakuja mjomba. Sasa tegemea mimi nibaki pale nimesimama, mimi na moyo huo. Sina moyo huo na mimi ikabidi nikimbie. Maana mjomba wangu wewe unakimbia, mimi nasimama vipi?
Mimi nimetoka nakimbia na wewe nimekukuta unakimbia. Simple kabisa. Yaani mjomba, usio unajifanya mtu anahau. Simple. Kwa hiyo swala la kukimbia tuliache.
Basi mjomba, tuachane na hayo. Naomba uniambie siku ile ulivyoenda pale ulimuona Babu Ali?
Mimi nataka nikupe kodi moja nzito. Mimi nilipofika pale Babu Ali nilimkuta, nikamwambia yule mpumbavu. Baada ya kumkuta yule jamaa nikamwambia ustazi alivyotoka kwanza alivyoniona akashtuka. Ah, mjomba muungwana, mjomba muungwana vipi? Mimi kimya namwangalia. Ah, akaanza mwenye kujielezea. Au samahani, najua umemfuata Babu Ali, yule kibonge huyu yuko ndani tu, mimi sijamfanya chochote, amekaa hapa, mimi tulikuwa tunapiga story tu. Na hapa alipo ndani alikuwa faja anakula, amepumzika, amelala. Nikamwambia sitaki maelezo. Mtoe niondoke naye. Usilete ujinga. Kumbe ndio wewe unafanya upumbavu kama huu. Nikamkamata nikampiga vibao vitatu. Akalia sana pale. Baada ya kulia nikamwambia nyanyuka, mwite Babu Ali. Akanyanyuka, akamwita nani? Babu Ali. Sasa sababu ya mimi kukimbia, nilivyokuambia mjomba anakuja. Vizuri, mjomba anakuja. Yaani pale sisi hata tumekaa pale tunaongea na ustazi. Sababu sijakimbia mimi, wote tumekimbia ujue mimi, ustazi na Babu Ali. Sio vizuri. Wakati sisi Hamad tumetulia hivi.
Sijui kuna jambazi gani alikuwa anakimbizwa na maaskari. Akapita pale na bastola, umeona vizuri? Akasema nakufa. Umeona vizuri? Tukasikia risasi ta ta. Jambazi. Tunageuka hivi, sasa mimi navichungulia hivi, nachungulia tu hivi sura. Ikapita risasi. Twa. Sasa yule askari sijui mimi ndo jambazi nilikuwa nachungulia, sababu jambazi alikata kona. Wee! Ndio mimi nikafanyaje, nikaambia mjomba anakuja. Na yule nani sasa mimi nilikuwa nataka nije niingie ndani kwa yule ustazi. Umeona vizuri? Babu wale ustazi wakawa wamewahi kufanya kuingia kufunga mlango. Sasa mimi nagonga, nilikuwa naye mimi ndo nabaki nje, nitaonekana ndo mimi nani? Mhalifu. Ndio nikamwambia mjomba anafanyaje? Wanakuja, nimekwepa risasi hizi. Kapiga ya kwanza karibu na kichwa nikainama chini. Umeona vizuri? Kuna chini. Umeona vizuri? Chini nikainuka. Kuinuka kapiga risasi yani ya kiuno. Kupiga risasi ya kiuno mimi nikaruka machejo ile wa juu kidogo. Sasa mimi sishacheza garede kipindi hiko ndugu wangu. Nikapiga rede, nikaruka juu, niliporuka juu nikabingilika chini. Nikaambamba na ardhi. Nikaambamba na ardhi, nilivyoinuka kibati. Ndio hivyo mjomba kilichotokea jana. Lakini mimi sijakimbia eti kwa sababu yule ustazi ameomba msamaha kwenye macho yangu, mimi niko pale. Nimkimbie mpumbavu kama yule.
Pole sana mjomba. Sasa mjomba, tunafanyaje ili tuweze kumpata Babu Ali?
Sasa hivi kuna mtu anaenda kuonana naye muda huu. Nishazungumza naye kwenye simu, ni jamaa yangu anaitwa Shombo. Umeelewa vizuri? Naenda kuonana naye. Nilimuelezea kuhusu hii situation. Umeelewa vizuri? Akaniambia tuonane. Sawa? Nilimwelezea nusu. Kwa sababu tuonane. Kwa hiyo sasa naenda pale kuonana naye ili mradi anipe tagi ubavu. Ili jambo lifanyaje? Liishi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa mjomba, leo Babu Ali atarudi kwenye mikono yako akiwa salama bin salmin. Mimi na kikosi, mimi na jeshi. Mimi kama muungwana na jeshi. Yaani ukinigusa mimi sawa sawa umeligusa taifa. Usichokijua. Ukinigusa mimi umeligusa taifa. Kama ndio niko kijijini, umekigusa kijiji.
Mjomba bwana. Sasa tagi ubavu ya nini? Wakati ulisema kabisa ili swala wewe unalimudu, wewe ni kama Yesu mkombozi, umekuja kukomboa wana wa Israeli. Kwa nini ukatafute tagi ubavu?
Babu Ali mimi ni mwanamke wangu. Wewe si mwana wako. Mimi sitatoa msaada. Kwani kulikuwa na ulazima gani Yesu kuja duniani kusaidia watu? Kuchapa misumari? Si huruma? Na mimi si huruma yangu. Mbona unakuwa kama Mgalatia una imani hapa? Jumo. Wewe sikia. Kama ulivyoniambia sijui uko hapa na Fina anakuja hapa. Tulia hapa hapa, pikeni huo wali, niachie na mimi na huo wali, ikiwezekana mimi kama mjomba wako tandikie kuku, sawa? Kwa sababu naenda kumleta Babu Ali. Shughuli naenda kuifanya nzito afu kuku isile. Uongo. Mbao.
Ah, yaani huyu mjomba. Akia. Eti mimi kama Yesu nimekuja kukomboa wana wa Israeli. Yesu mwenyewe alihangaika mwenyewe. Wewe kama Yesu kwa nini ukatafute tagi ubavu? Yesu alipambana mwenyewe, japokuwa kuna muda wanafunzi wake walikuwa wanamkataa, lakini alizidi kupambana yeye. Kwa nini huyu mjomba aseme yeye kama Yesu? Kama Yesu angekimbia, Yesu anakimbia risasi. Huyu atakuwa Yesu yule wa Kenya yule. Yesu atongaleni. Yesu gani kama hivi? Huyu mjomba huyu anataka kuniona mimi kama mjinga.
Nimekuja hapo gengeni sijakuta mtu, nikamwona nije nigonge huku.
Umefanya vizuri sana.
Sasa mimi kuna mahitaji nilikuwa nataka, nilikuwa nahitaji nyanya, nilikuwa nahitaji vitunguu, nilikuwa nahitaji ndimu, nilikuwa nahitaji kabichi. Zipo?
Kabeji hamna, lakini vingine vyote vipo.
Yaani wewe naye shehe jamani, sasa unakosaje kabi? Mimi ndio kitu nachopenda. Alafu mimi nakuwa na kuungaunga sana. Sasa kwa nini unashindwa kuleta vitu kama hivyo? Basi siku nyingine naomba nikija nivikute. Sasa tu basi ukanihudumie.
Nina kazi nyingi za kufanya ndani. Nenda kajihudumie.
Aya. Hela yangu sio ya chenji. Chenji yangu naipataje?
Nenda kajihudumie. Kapike, ule ushibe, alafu pesa yangu uilete uiweke pale.
Yaani ushe upole ule umemponza. Kajichanganya. Mimi nimfurahishe. Mfanya anadharau wateja. Nihudumie vitu hapa vya mwezi mzima. Sio shida zangu mimi. Ila kumbe dagaa zipo. Hey. Yaani hapa tena maisha unapata raha hivi.
Unajua muungwana bwana unanifurahisha sana. Alafu pia unanisikitisha. Unajua habari unanipa hizo ujue. Unatishwa na watoto wadogo mbona? Oa, wewe mwenyewe unaelewa. Shombo mtu wa design gani kwenye utawala wangu. Oa, hakuna mbuzi yote atakazingua kwenye utawala huu. Oa, mimi dakika sifuri kukunukisha mimi kwangu kawaida. Na tena mwenyewe unaelewa ujue familia yako, ujue mwanangu, ujue ndugu yangu ujue. Alafu mtoto mdogo wewe utatamia kushomesha yake kifofo, afu na oa brother, hapa ina kuchekelea inakufagilia, mimi ndo nakuelekeza.
Yaani Shombo sio kama yule bwana mimi kanitisha au namuogopa au vipi, ila amenikosea heshima. Na kwa sababu amenikosea heshima, mimi sitaki nimuoneshe kwamba mimi ni mbaya.
Yeah.
Nataka tu nimuonyeshe kwamba mimi nina watu. Yaani mimi ni jeshi, ukinigusa yaani kama vile umemgusa nge. Amenikwaza sana. Kwa hiyo maana mimi nimekufuata wewe Shombo kama ndugu yangu. Nataka ulimalize hili, ulifanye kwa ustadi wa hali ya juu, kakichomoe kipande cha mtu mule ndani, lakini pia ile ustazi umuonyeshe kwamba wewe ni nani.
Sikia. Wewe mwanangu. Afu kazi ya kitoto. Oa mimi kuuza road dakika sifuri unaelewa ujue. Oa shamba shamba lugha lugha na baba vikanzu vishesu. Oa kwanza sikiliza, mimi nakwambia ukweli, muone ana mganga mwanangu. Mimi ndo nakuelekeza. Unaona hapo mwenyewe? Oa mimi father mimi kashaelekeza mazingira kama hayo, si mazingira ombo si mazingira. Oa mimi nishacheza nayo sana mboi. Fala tu. Sikia. Mimi nauza roho. Tunafanyaje? Kwanza mwenyewe unaelewa kwenye maisha kama hayo, maisha yarudi mwenyewe unaelewa.
Hapo hapo kwenye kufanyeje. Sasa Shombo, mimi unajuaga kwamba mimi wewe ukitakaga demu mimi nakufanyia mpango.
Mapema tu.
Ukinionyeshaga namtaka demu ile pale, mimi huwa nakwenda naongea na yule demu kwa sababu mimi nimechanjiwa kwenye ulimi wangu, nikiongeaga na mwanamke huwa akatai. Umeelewa vizuri? Na kufanyaga mpango, unakuaga na huyo mwanamke, alafu mimi unanizingatia hela kidogo. Sasa na mimi katika hili jambo langu hili la kuwewe kumfuata yule bwana ustazi, nataka ufanye kama vile vile tunavyofanya kwenye mademu, na mimi nitakulipa kiasi kile kile.
Sema mwanangu ujue mwanangu sababu unajua utakuninyonga, sema baridi kwa sababu familia timamu wewe na noma, nipe location nampata pata vipi na yukoje ukoje. Basi kamta mtu kitasa mtu mwingine wewe unaelewa je, nitaua afu dakika za mwisho kumbe sio yeye.
Hapo hapo kwenye location. Mimi pale bwana Shombo sitakwenda. Ila mimi na yeye tutakachokifanya sasa hivi, tutambamba, tutafika sehemu tutagushi. Tukisha gushi, mimi nitakuonyesha nyumba ndio ile pale. Afu utaenda.
Kumbe mbone mapepe.
Shombo sio mapepe. Wewe unahisi labda mimi namuogopa, mimi simuogopi. Tungeenda wote pale. Ila mimi sasa hivi naenda kwa mjomba wangu. Mjomba amenipigia simu, ameniambia pale nyumbani kuna msiba, kuna mtu amekufa pale. Sasa nataka nikajue nani, ikiwezekana nichukue daftari nianze kutembea nalo, mimi si maarufu.
Au vipi?
Kwa hiyo kamaliza hilo jambo.
Oa baridi maneno atakufurahisha mwana.
Au sio?
Mimi nakuelekeza atakufurahisha. Oa, mimi naua. Kama unaelewa jua rekodi zangu ujue.
Mimi Shombo nakuelewa na rekodi zako nazijua, wewe ni mtu mbadi, mtu mkubwa. Sasa na mimi ninachokitaka, ikiwezekana yule ustazi kamata, ua kabisa. Ukishamuua kichomoe kile kipande cha baba njoo nacho. Alafu ukishakuja nacho niambie kwamba nishamuua yule ustazi. Mimi nakupa 2500 kama unavyoniambia.
Ah. Sura baridi. Wewe, dogo wewe. Dogo. Vipi? Kia sana. Dogo liuli kweli mwanangu. Sema nini baridi kuna elekea wapi? Oa, kuna ndugu yangu mmoja ustazi visheshe. Mweusi mweusi hivi kama wewe. Mimi ndugu yangu. Sema na shida naye, na kipengele naye kuna. Sababu kitambo ujue, afu ujue utawala wangu ujue kitambo sema sijakanyaga kanyaga ujue mitaa hii. Shasahau, si unajua tena vichwa vyenyewe shakula nduki nyingi. Kwa sha forget. So hapa yote kanielekeze mpaka mtaani kwake. Na kipengele naye muhimu kinyama.
Simjui huyo mtu.
Kumbe babako. Wewe mjui vipi? Sikiliza. Wenzako unaona wale wanaenda msikitini wale wanajua na majina wote. Sasa wewe mpuuzi, shamba na baba kijola afu ujue hata mashoa nzio. Sasa fanya hivi, ukiwa unatoka pale kuswali, wewe unauliza wale maimamu pale, unaangalia kwenye ile timetable ile. She, yani unaanza na imamu, unamuuliza jina lake. Sawa?